Mimi leo nilitarajia kwamba midahalo ya sisi viongozi mbalimbali wa kisiasa na hata vyama vingine vya upinzani viseme kwa kuwa bodaboda na mamalishe na vitu vingine ni laana, basi sisi tutawaanzishia benki ya machinga Tanzania na mtakopa angalau hata kwa riba 1%. Lakini hatujaona mambo haya yanafanyika. Kwa hiyo epukeni maneno chonganishi ambayo yatawatoa kwenye reli ya kutunza amani ya taifa lenu. Labda niwaulizeni swali ndugu zangu. Miaka michache hapa nyuma kulikuwa kuna mikutano ya kisiasa ama haikuwepo? Rais Samia ameirejesha hajairejesha? Lakini baada ya kuirejesha mikutano, baadhi ya watu wanazunguka kumtukana tena huyo huyo rais aliyesema fanyeni mikutano ya hadhara. Je, hawa watu wana uwezo mzuri wa kufikiri? Haiwezekani tuwe na vyama vya kisiasa ambavyo agenda yake inaibuka leo leo na inakufa leo leo. Ninyi ndugu zangu mnahitaji agenda. Leo Zungu amesema hapa mbunge, kina mama hawa, kuna mahali nimeona na nilimtuma mkuu wa wilaya, kuna mfanyabiashara mmoja niliona ameondolewa vitu vyake, amepigwa mpaka huku, ameumia mpaka huku kote, damu zinatoka. Nilimwambia mkuu wa wilaya, nendeni mkaangalie, na huyo mgambo aliyefanya hivyo mkamateni haraka, kwa sababu katika kuwapanga watu lazima tuwe na utu, na huo ndio anaosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama unaruhusu watu wanaumia, alafu leo unasema suluhisho ni kuwa chama fulani, hiyo sio kweli. Suluhisho ni kumkamata huyo mgambo aliyefanya namna hiyo na kulipa huyu mtu ambaye amemwagia vitu vyake. Hilo ndio suluhisho na sio suluhisho jingine. Na hilo nalo lazima tunalijadili nalo ili tuone tunalifanyaje. Nafikiri mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wote hao wameyasikia maneno yenu. Tunahitaji vijana wa namna hiyo, sio vingine. Sheria inatungwa lakini inabadilika, inakuwa rushwa kwa watu wachache. Na mkuu wa wilaya, kuna mahali migambo hao wanasema ukitaka kutoka hapa utatoka, ukitaka kubaki lipa 100,000. Kuna sehemu.
Hivyo tumeshakubaliana na mkurugenzi na jiji namna gani tunawapanga vizuri ili kuhakikisha kila mmoja anapata riziki yake bila kumkwaza mfanyabiashara mwingine. Sambamba na hilo, kuhakikisha namna gani tunaendelea kuwalinda wafanyabiashara wakubwa ambao pia wana maduka na ambao pia ni walipa kodi.
Ndugu mgeni rasmi, sisi machinga na bodaboda mkoa wa Dar es Salaam tumekusanyika hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kumuunga mkono wazi wazi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na juhudi mbalimbali anazozifanya katika kutuletea maendeleo sisi wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, sisi wote ni mashahidi wa kazi nyingi na nzuri zilizofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mgeni rasmi, katika sekta ya elimu sisi wote ni mashahidi ambao tumeshuhudia ujenzi wa madarasa nchi nzima katika kuboresha sekta ya elimu nchini, elimu ambayo ni bure kuanzia shule ya msingi hadi sekondari, sambamba na utoaji wa elimu mpya, utoaji wa ajira mpya kwa walimu kwa lengo la kuboresha sekta ya elimu nchini. Hongera sana Mheshimiwa Rais.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi.
Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.